Wale nguruwe waliweza kupelekwa na mapepo mpaka kwenye bahari, na wale mapepo wakaweza kuaga, yaani wale nguruwe wakaweza kufa pale kwenye maji. Na ukitaka kuthibitisha utaona kwamba pepo anapokuingia. Kwa hivyo mtu yeyote anayepokula nyama ya nguruwe, najua nyama ya nguruwe inapendwa na mapepo. Inapendwa na nini? Na mapepo.
Na nguruwe.
Kwa hivyo nampisha mwalimu wangu aweze kuendelea, niweze kutoatoa hii jamu kidogo. Mwalimu Isaac.
Haya, asante sana daktari kwa ujumbe huo. Tunazidi kuwakaribisha nyote mnaoendelea kujongea, tunawakaribisha mjisikie mko huru. Tunaendelea na matibabu yetu ya kiasili na kujijulia hali za afya zetu. Kwa hivyo karibuni sana. Tumeelewa ya kwamba nguruwe ni kitu mbaya ambacho hatufai kukula. Kwa hivyo kuanzia leo kama ulikuwa unakula, tafakari sana ukikula tena mara ya pili. Maana iko na minyoo. Najua iko na minyoo nguruwe. Na minyoo yake kwa moto wa kawaida, moto wa kawaida ukiichemsha nayo, moto wa kawaida ambao unachemsha nao maharagwe ama kidheri, haiwezi kaangamiza minyoo zote za nguruwe. Kuna zile zina survive na hizo hizo ndio utakula baadaye, zinakuletea shida ya macho, baadaye zinakuletea shida ya malaria na mambo mengineo. Kwa hivyo ni vizuri kuchukua tahadhari na kuachana na nyama ya nguruwe kabisa. Ujizoeshe kula vyakula vya kiasili kama maharagwe, ndengu, pojo na nafaka zinginezo, lakini nyama ya nguruwe weka kando kabisa na usahau, maana hata Mungu alijua akakataza wanadamu. Nisaidie kitabu cha Walawi 11 yake ya 7. Mungu alijua akasema huyu ni mfagiaji.
Walawi
11 mstari wa 7.
17.
Kuna viumbe zingine zimeumbwa kwa ajili ya kufanya kazi maalum, si kwa ajili ya kukuliwa. Nguruwe ni kifagio. Sasa wewe utakulaje kifagio yenye inafagia compound? Utakuwa unakula uchafu. Soma hiyo andiko.
Malawi
Walawi 11 yake ya 7.
aya yake ya 7.
Hey.
Ya 7 inasema hivi mwalimu.
Naam, karibu hapo mama yetu. Aha.
Na nguruwe
Mungu anasema na nguruwe
kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu yenye kupasuka katu, lakini acheui.
lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Huyo nguruwe ni najisi.
Kwenu.
Kwa hivyo nguruwe ni najisi. Mungu alijua vitu ambazo zinapatikana ndani ya nguruwe ni najisi. Mungu akasema aje, endelea na hiyo andiko, akasema hata tusiguze.
Aya ya 8, msile nyama yao
Mungu anasema tusile nyama yake
wala msiguze mizoga yao,
wala tusiguze mizoga yake.
hao ni najisi kwenu.
Mungu akasema ni najisi kwetu. Lakini leo kuna watu wanasema ni nyama yao, si ndio?
Naam.
Wanaweka kwa sahani, alafu anaikula. Mungu akiwa mbinguni anaona unakula kifagio yake. Mungu aliweka nguruwe kama kifagio kufagia compound, si ndio?
Namna hiyo.
Ikipatana na nini ya watoto wameweka mahali pasipo inatoa, si ndio? Ikipatikana na maji chafu inaingia ndani kwanza, inamwaga mwaga kando, hiyo maji itoke hapo, isikae hapo. Inakunywa pia vitu chafu chafu, si ndio? Hiyo inaondoa uchafu katika area. Sasa wewe ukikula kifagio ya Mungu utakuwa na kesi. Na wote ambao wanakula nguruwe siku yao ya mwisho wataelekea wapi?
Siku ya hukumu.
Mungu anasema aje katika kitabu cha Isaya 66 aya yake ni ya 15. Sio tu nguruwe peke yake ni najisi, hata panya. Sikiliza vile Mungu anasema. Wewe kama unakula panya na nguruwe na sungura, 66 aya yake ya 15.
Isaya
Sikiliza vile Mungu anasema.
66 aya yake ya 15 inasema hivi mwalimu, maana Bwana atakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli,
Hey, Bwana atashuka na moto na atakuja na magari ya moto. Alafu
ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto uwakao na maonyo yake kwa miali ya moto.
teremka. Ehe.
16 mwalimu inasema hivi, kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili,
Soma. Ayasikiliza vile Mungu anasema. Mungu anasema atateta Na wote wenye mwili, wote wenye mwili, si ndio?
Aha. Namna hiyo.
Mungu ako na mateto. Hayo mateto yanaendea watu gani? Endelea.
Kwa moto na kwa panga wake.
Kwanza ataweza kuangamiza kwa moto na kwa upanga wake, alafu
Aha. Nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi.
na hao ambao wataweza kuuawa na Bwana, ambao Bwana ana mateto nao ni wengi. Teremka.
Aya 17, watu wale wajitakasao
Watu wale wajitakasao.
na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya
Teremka. Umeona hao? Ati wanakula nyama, ati wanakula nyama ya nguruwe.
ya nguruwe
Mungu ako na mateto na wewe endelea kukula nyama ya nguruwe.
na wao
Mungu anasema ako na mateto na we, na moto utashuka juu yako, ataweza kumaliza na upanga.
na wewe na upanga
Na anasema atamaliza pia na wote wanaokula panya, si ndio?
panya.
Kuna watu wanakula panya, wanatega huko huko nyumbani, si ndio? Nakula panya vizuri. Maajabu ya Musa. Yaani kizazi chetu kimekuwa kimegeuka, kimeachana na sheria za Mungu. Ndio naona dunia hii haiwezi kasalia ama ikarudia katika hali ya zamani. Dunia yetu inaendelea kuwa mbaya kila siku kwa sababu ya vitu kama hizo. Wanadamu wamekeuka sheria, wameachana na maarifa ya Mungu. Mungu naye anasema katika kitabu cha Amosi, ama angalia 4:6, Hosea 4:6.
Utendee nini? 4:6 Hosea.
Kuna watu ambao wanakula pasipo kujua, na Mungu anaongea na watu kama hawa, anawaambia hivi. Hosea 4 mstari wake wa 6 anasema hivi. Hosea 4 mstari wake ni wa 6.
Aha, Hosea 4:16
Mungu akiona watu kama hao wanalalamika, na anawaambia hivi, soma.
inasema hivi mwalimu, kwa maana Israeli ametenda kwa ukaidi
Kwa maana Israeli ametenda kwa ukaidi.
kama ndama mkaidi. Sasa je, Bwana atawarisha kama mwana kondoo katika mahali penye nafasi.
Bwana hawezi. Sasa Bwana atawalishaje kama mwanakondoo wakati mmetenda dhambi? Mungu anakuambia hivi katika kitabu ni cha 17 Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 17 aya yake ni ya 30, 17 yake ya 30. Kama ulikuwa unafanya na ujui, kama ulikuwa unafanya na ujui, kama ulikuwa unafanya na ujui, Mungu anakuambia hivi. Soma hiyo andiko 17 Matendo ya Mitume aya yake ya 30. Soma hiyo.
Matendo ya Mitume
17 aya yake ya 30.
aya 30 inasema hivi mwalimu, basi zamani
Mungu anasema basi zamani zile
zile za ujinga,
za ujinga ambazo walikuwa wanakula nguruwe na panya,
Mungu alijifanya kama hazioni.
Mungu alijifanya kana kwamba haoni, ndio maana akakupa muda ukakasherekea vizuri sana kwa kula panya yako na nguruwe yako. Zama
Za ujinga
za ujinga, Mungu alijifanya kana kwamba
haoni, bali sasa anawaagiza watu wote kwa kila mahali watubu.
teremka. Mungu anakuarifu na anakuambia leo sasa, maana umesikia nguruwe ni mbaya, panya ni mbaya.
Ni mbaya
Mungu anakuambia utubu.
utubu.
Wote ambao wamesikia hii sauti ya leo na wakakosa kutubu, kuachana na nguruwe na panya, hukumu inakuja juu yao.
Aha.
Matendo ya Yohana Injili 9 yake ya 43. Sikiliza vile Mungu anasema.
Yohana
Yohana 9 yake ya 43. Mwanadamu yeyote akiwa anafanya jambo kwa kutokujua, Mungu anajifanya kwamba haoni. Lakini ile siku utajua ya kwamba ninatenda dhambi ama nafanya kitu hii nilikuwa nafanya dhambi ama mbaya, Mungu anakuambia tubu, na kuanzia hapo uanze mwendo mpya sasa, uanze kufikiria namna utakavyorekebisha na kufanya mambo mapya ambayo yanampendeza Mungu. 43, soma hiyo.
9:43
Yohana 9:43. 42 inafika ngapi hiyo?
imefika 41.
Soma hiyo 41.
41 inasema hivi, Yohana 9:41, Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu.
41. Yesu akawaambia. Sasa Yesu anasema hivi, kama kweli mngekuwa vipofu, yaani kipofu ni mtu ambaye haoni, si ndio?
Naam.
Kwa mfano kipofu Ni mtu ambaye haoni. Tunaweza mfananisha na mtu ambaye hajui, si ndio?
Kabisa.
Sasa Yesu anasema mlikuwa vipofu, alafu
Msinge kuwa na dhambi.
kwa hivyo kama mngekuwa vipofu ama kama hamungekuwa mjui, hamungekuwa na dhambi.
Na dhambi.
Kwa hivyo mtu ambaye hajui anafananishwa na kipofu, hawezi kuhesabiwa dhambi kwa kile anachokitenda chochote, hata kama ni kibaya, hawezi kuhesabiwa kama ni dhambi, maana hajui kenye anakitenda. Yesu anasema kipofu hajui kenye anakitenda na hawezi kuhesabiwa dhambi. Kama mngekuwa kipofu, hamungekuwa na dhambi.
Na dhambi. Lakini sasa mwasema, twaona, basi dhambi yenu inakaa.
Lakini sasa mwasema mnafanya nini? Wakati umesema unaona, yani umejua kweli na ukakosa kufuatana na hiyo kweli, dhambi inaanza kuhesabiwa pale pale. Umeona? Kwa hivyo ni vizuri kuweza kurekebisha na kujua Mungu anataka tufanye nini. Wakati umerealize ya kwamba ulikuwa unaenenda katika njia mbaya, ulikuwa unakula vyakula ambavyo havimpendezi Mungu, ulikuwa unafanya vitu ambazo zinamchukiza Mungu, unakula vitu ambazo zinaharibu hekalu ya Mungu, ni vizuri kuweza kutubu na kuanza mwendo mpya, maana sisi mwili wetu ni hekalu la Mungu. Mungu anatuwatch kila saa na kila dakika. Nisaidie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3 aya yake ya 16. Usifikirie ya kwamba wewe uko hapo peke yako, hapana. Kuna majeshi ya Mungu yako hapo yamekuzunguka.
Wakorintho wa kwanza 3:16 inasema hivi mtumishi.
3:16. Majeshi ya Mungu yamekuzunguka, maana wewe ni mali ya Mwenyezi Mungu. Sasa lazima tuetende kulingana na mapenzi ya Mungu, ili Mungu aendelee kutupatia majeshi yake ya kiroho yatulinde, ili tusivamiwe. Soma hiyo.
Wakorintho wa kwanza 3 aya 16 inasema hivi mwalimu, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
Hamjui ya kuwa nyinyi ni hekalu la Mungu
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, si ndio?
ndani yenu,
Kumbe Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, si ndio?
Namna hiyo.
Roho wa Mungu hawezi kaa mahali ambapo kuna unajisi. Na tumeona nguruwe ni najisi.
Ni najisi.
Sasa wewe ukikula nguruwe, Roho wa Mungu ataendelea kukaa hapo ama atatoka?
Atatoka.
Atatoka. Na akitoka, wewe sasa mwenye atakaa hapo ni shetani. Utakuwa umepatia shetani nafasi.
Na hiyo ndio furaha ya shetani.
Sasa shetani ataendelea kucontrol hiyo familia na wewe huna habari. Naona ndoa haina amani, saa yote makelele nini. Kumbe kuna kitu mlifanya ambacho kilikimbiza roho wa Mungu.
Wa Mungu.
Na vitu ambazo zinakimbiza roho wa Mungu tunaona ni unajisi na kutofuata sheria za Mungu. Biblia inasema sisi ni roho, sisi ni hekalu ya Mwenyezi Mungu. Na roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Teremka na hiyo andiko.
17. Aha, na inasema hivi, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Sasa Mungu anasema kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Mungu atamharibu mtu huyo.
Sasa wewe jiulize, unawezaje ukaharibu hiyo hekalu ya Mungu ambayo ni wewe? Ni kutotii sheria za Mungu ndio njia ya kuharibu hekalu ya Mungu.
Ya Mungu.
Sasa Mungu anasema naye atakuharibu wewe. Ndio naona ni vizuri kuweza kutii sheria za Mungu za afya na sheria za Mungu za uzima wa milele. Soma ili usije ukaharibiwa. Endelea.
Aha, ikiendelea kwenda chini inasema, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi.
Maana wewe ni hekalu ya Mungu na unafaa kuwa mtakatifu. Kitu najisi haifai kupita kinywani mwako. Wewe haufai kuonana na pombe, haufai kujuana na panya, wala sahani yako haifai kunusia nguruwe. Hapana, inafaa inusie vyakula ambavyo vinampendeza Mungu, vyakula ambavyo Mungu alichagua, vyakula ambavyo Mungu akiziona anashuka katika familia yako na kubariki na afya, lakini sio vyakula ambavyo Mungu akiona anatoroka, ama roho wa Mungu hawezi kustahimili kukaa pale. Ndio naona nisaidia Waefeso 4 mstari wake wa 30 na ngapi? 31. 31.
Waefeso.
Waefeso 4 aya yake Ya 30, anzia 30.
30. 30, aha, Waefeso 4:30 inasema hivi mwalimu, wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu
Soma. Mungu anasema wala tusimuhuzunishe Roho Mtakatifu yule wa Mungu.
wa Mungu
Na tumeona Roho anakaa ndani yetu.
ndani yetu
Wakati tunaenda kinyume na kutenda vitu ambazo hazifai, tunamuhuzunisha Roho wa Mungu, na akihuzunika ataendelea kukaa hapo, si atatoka?
wa Mungu. Hapana.
Na akitoka, sisi hatuna ulinzi, tutakuwa tumekuwa kiwanja ya shetani, tutakuwa tunakuwa kiwanja ya shetani. Kwa hivyo ni vizuri kuzingatia sheria za afya. Ndio Mungu akasema hivi katika Kumbukumbu la Torati 28 aya yake ya kwanza, alafu tuteremke polepole.
Kumbukumbu la Torati
28 aya yake ya kwanza.
aya yake ya kwanza inasema hivi. Kumbukumbu la Torati ndio hiyo.
Deuteronomy 28 verse 1.
Aha, inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana.
Mungu anasema tukisikiliza sauti yake. Endelea.
Aha, itakuwa mtakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Tutakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wetu,
kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote
tukitunza na kushika maagizo yake yote,
ni kuagizao leo, ndipo Bwana Mungu wako
ndipo Bwana Mungu wetu
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Mungu atakutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Alafu
Aya ya pili inasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
na baraka za Mungu zitatufata tukisikia sauti ya Mungu.
Ya Mungu.
Sauti ya Mungu. Tunafaa tusikie sauti ya Mungu imesemaje kuhusiana na afya, ili mibaraka ya Mungu iweze kuwa juu yetu. Kuna watu leo wengi wamepuuza sheria ya afya, sauti ya afya ya Mungu, alafu wanasema wanaenda mbinguni. Hapana, hakuna mtu ataenda mbinguni asipozingatia sheria ya afya. Maana Mungu, wote ambao wanaenda mbinguni lazima wao wametii sheria zake zote zote. Ndio naona Mungu alipoumba mwanadamu akamwekea chakula ambacho anafaa tumie. Ndio naona hata baada ya yeye kuwatoa katika nchi ya Misri, bado Mungu aliwakumbusha chakula ambacho wanafaa watumie ili wasije wakanajisi miili yao, hekalu yao ambayo ndio roho, ambaye ndio miili yao. Endelea na hiyo andiko.
Aya hii inasema hivi, utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Mungu akasema wakati utakaposikia sauti ya Mwenyezi Mungu, tumbo lako litabarikiwa, yani familia yako, generation yako itaweza kubarikiwa. Alafu
na uzao wa nchi yako
na uzao wa nchi yako,
na uzao wa wanyama wako wa mifugo.
hata paka mifugo. Umeona? Mifugo itakuwa unanunua kambuzi kamoja, within 3 years uko na mbuzi mingi. Mungu anabariki. Lakini leo kuna watu wananunua mbuzi moja na kanakufa. Mibaraka ya Mungu haiko kwao, inakufa. Akifungua kazi haiendi, inakufa. Maana walihuzunisha Roho wa Mungu kupitia sheria za afya na sheria za uzima wa milele. Endelea nayo andiko.
Maongeo ya ng'ombe wako
Mungu anasema tukitii sauti yake ataongeza makundi ya mang'ombe, alafu
na wadogo wa kondoo zako.
na kondoo pia zitaongezeka. Endelea.
Aya 5, litabarikiwa kapu lako
Yaani kapo lako, mfuko wako hautawahi sota, utakuwa na pesa. Kapo lako litabarikiwa wakati tumetii sauti ya Mungu.
ya Mungu na chombo chako cha kukandia unga.
Endelea. Mpaka chombo chako cha kukandia unga kitabarikiwa. Naona vile Mungu anasema. Soma mstari wa 15 hapo sasa.
15 inasema hivi mwalimu, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana,
Lakini ukikataa kusikiliza sauti ya Bwana,
usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake
usifanye maagizo ya Mungu na amri zake zote.
ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Maona laana. Na saa hii watu wengi wanafesi hizo vitu. Laana. Laana ya Mungu iko juu ya watu na iko juu ya dunia kwa sababu waliacha sheria za Mungu. Laana ya Mungu. Unafikiria magonjwa ni mibaraka ama ni laana?
Ni laana.
Magonjwa ni laana, maana wenyewe waliacha sheria za Mungu. Mungu anasema Laana itakuambatana nawe. Alafu
16. Utalaaniwa mjini.
Yaani utalaaniwa mjini, ukienda mjini hauwezi ukafanikiwa.
Aha, utalaaniwa na mashambani.
Utalaaniwa na mashambani, ukipanda ushago hauvuni. Laana ya Mungu inaambatana na wewe. Ukiwa mjini, mikora ndio hao wanakuibia. Kenye unafanya kina mibaraka. Ukifanya kitu hakisongi. Ukienda nyumbani ukipanda mashambani, mahindi haitoki. Angalia, kumbe ulikuwa umevunja sheria za Mungu. Endelea na hiyo andiko. Sasa ni vizuri kuzingatia na kujifundisha sheria kwa ujumla na kuelewa Mungu anataka tufanye nini. Tunakukaribisha sana uendelee kupata tiba hapa na kujifundisha mambo mengi ambayo huenda huko unajua, mambo mengi ambayo huenda ulikuwa unafanya kwa kutokujua, lakini kuanzia leo hapa tunakukaribisha ujifunze mengi, ujifundishe mengi. Licha ya kuwa umewekua umetenga uso wako na Mungu, tutaweza kukuelekeza na uweze kurudi katika miguuni pa Mungu. Endelea na hiyo andiko, halijaisha bado.
Aha, 17. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Mungu anasema tukikosa kutii sauti, laana itakuja kwa kila kitu ambacho utakachokifanya. Endelea.
18. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako
Tumbo litalaaniwa, hautazaa watoto wakaishi.
na uzao wa nchi yako.
Unasikia tu miscarriage, si ndio? Vitu kama hizo ziko sasa hivi. Hiyo ni kutokutii sauti sheria ya Mungu.
Ya Mungu.
Mungu ameshusha laana yake kwa watu kama hao. Endelea.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Teremka. Haya, soma 26 hapo.
26 mwalimu inasema
Yaani leo tunaangalia vitu ambazo zimefanya dunia imehangaika na vitu ambazo zimesababisha wanadamu wamepata magonjwa, maana walikosa kutii sauti ya Mungu. Soma hiyo.
26, na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na mtu wa kuwafukuza.
Teremka. Teremka.
27, Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri.
Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri.
Ya Misri. Aha, na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambayo hupati kupoa.
Alafu alafu
28 mwalimu.
endelea.
Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa upumbuazi ya moyoni.
Alafu
29, utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama apapasavyo vipofu gizani.
soma. Unaona vile Mungu anasema? Yaani mtu anaona giza, haoni mafanikio, anashangaa atafanya aje katika maisha. Hatari ya kutotii sauti ya Mungu ndio hiyo. Tukivunja sheria ya afya na sheria za uzima, hiyo ndio mapokeo yenye tutapata duniani. Na leo duniani tunapoangalia duniani, hiyo ndio hali yenye iko sasa hivi. Wanadamu ni wagonjwa, wanatembea, wanaona, wanatembea hivyo nafikiria wako na afya, lakini wanatembea hivyo wako na madawa kwa mfuko kama njugu, wanameza madawa kama njugu, sio ya ulcers, sio ya nini, madawa mingi. Yaani magonjwa ni mengi. Yaani leo ukienda hospitali utaona maelfu maelfu wamelala wakiwa wanalia, wakiwa wanaomboleza, wakiwa wana uchungu mingi katika maisha yao na mioyoni mwao. Sasa hapa kuna solution ambayo unaweza ukajinasua mapema kabla hujafikia hiyo stage. Hapa kuna solution ambayo itaweza kuokoa. Hapa kuna solution ambayo utaweza ukiifuata na kuzingatia kanuni ambazo utakazopewa na baadhi ya madaktari wetu hapa, utaweza kujinyakulia afya nzuri na Mungu ataweza kushuka katika familia yako na kukubariki. Maana Mungu alitupa akili za kuweza kutafuta pesa za dunia na mali ya dunia. Hizo akili si ati ya kwamba zitafute tu pesa, hapana. Tutafute pia hekima na afya ambayo itaweza kutuongoza. Maana iko siku Mungu ataweza kuhukumu walimwengu wote na wote watahukumiwa. Kwa nini? Kwa maamuzi ya akili waliopewa ili wafanye kitu ya muhimu. Lakini akili ambazo walizipewa Walifanya vitu ambazo hazifai, wakamsahau muumba wao. Sasa Mungu hataki watu kama hao. Leo watu wamegeukia mapokeo ya wanadamu, vyakula vya wanadamu, wameachana na vyakula ambavyo Mungu aliweka. Kwa mfano, leo chakula inapenda kukula vitu kama sweet, vitu kama cake, bajia, vitu kama hizo, vitu ambazo hazina virutubisho, vitu ambazo zikiingia katika ndani wa mwili wetu sisi tutaendelea kudhoofika. Kwa mfano, ndio nikasema asubuhi ya kwamba tunafaa tuangalie sana ni nini tunakula, ni nini tunakula. Chakula ambacho ni cha muhimu katika ndani ya mwili wa mwanadamu ni chakula ambacho kiko na virutubisho, kiko na fiber. Kwanza fiber ni kitu ya muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Wengi wamepata kansa na ulcers kwa sababu ya vyakula ambavyo wanakula ambavyo havina fiber. Fiber ikikosekana kwa mwili, basi mwili wako utakuwa ni uwanja wa magonjwa. Wanajeshi watakuwa wiki, wataweza kuangamizwa ambao wanalinda mwili wako. Lakini tukikula vyakula ambavyo viko na fiber, na fiber inapatikana kwa vyakula ambavyo havijakobolewa. Mahindi ya kusaga ya ugali, usikoboe, usitoe hiyo maganda. Hiyo maganda iko na fiber ambayo itasaidia mwili wako, itasaidia wanajeshi wa mwili wako kuimarisha afya yako na itakupatia kinga ndani ya mwili. Lakini leo watu wanakula ugali ambaye imetolewa kale kambegu ka katikati na ngozi. Hiyo ni kama kukula mchanga, my friend, haitakusaidia ndani ya mwili wako. Na tena hiyo chakula ikiingia kwa mwili yenye iko na fiber itaweza kudigestiwa vizuri na itaweza kudigestiwa kwa process nzuri. Lakini chakula ambacho hakina fiber ni kama molasses, ni kama molasses ikifika ndani ya tumbo inakwama, haitoki yote. Ndio unaona watu wakienda haja kubwa siku hizi wanakaa chooni masaa mengi, maana wanakula vitu ambazo hazina fiber ya kusaidia digestion iweze kufanya kazi vizuri. Lakini ukila chakula ambacho kiko na fiber, digestion itaweza kuprocess vizuri, itaweza kuprocess vizuri. Leo watu wanakula mchele ambazo zimekobolewa. Ni vizuri kukula mchele wa brown. Jizoeshe kukula mchele wa brown ambao uko na fiber kwa wingi. Wale wote ambao wanakula nafaka ambazo ziko na fiber, watu kama hawa hawezi wakapatikana na ulcers wala vidonda za tumbo haziwezi zikawapata. Lakini ukikosa kukula vitu ambazo ziko na fiber, wewe homa ikikuja itakuwa inakuangusha haraka, malaria ikikuja itakuangusha haraka, corona ikikuja inakuangusha haraka. Ndio naona wazungu wengi waliweza kuangamia, maana wanakula fast food kwa wingi. Fast food sio chakula ambacho Mungu alipanga. Mungu alisema tukule chakula kinachotoka wapi? Zaburi 104 aya yake ya 14. Sikiliza. Yaani kama tungemsikiliza Mungu, tungekuwa tunaishi maisha mazuri na hatungekuwa tunatafuta daktari yoyote duniani. Zaburi 104 verse 14. Sikiliza, Mungu anasema chakula chetu kitoke wapi? Chakula chetu kitoke wapi? Zaburi 104 verse 14. Soma hiyo.
Zaburi 104 aya yake 14 inasema huyameesha majani kwa makundi.
Inasema Mungu anayameesha majani kwa makundi, si anafanya hivyo? Unafikiria hii majani amemeesha tu hivyo ikuwe urembo ya dunia? Hapana, iko na sababu. Mungu anagharamika, anashusha mvua yake, inanyeshea majani na mea, si ndio? Ehe, endelea.
Na maboga kwa matumizi ya mwanadamu.
Anameesha maboga kwa matumizi ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Kwa hivyo matumizi ya vyakula vya mwanadamu zinafaa zitoke katika ardhi, sio katika supermarket. Hapana. My friend, wewe ukizoea chakula cha supermarket kwa wingi, basi endelea kutafuta pesa ya kupeleka India kutibiwe kansa, na utafute pesa ya kupeleka Kenyatta uweze kutibiwa. Maana wote ambao wamezoea kukula vyakula hivyo mwili yao iko wiki. Mungu anasema tuzoee chakula ambacho kinatoka ardhi, si ndio? Alafu malizia hiyo andiko.
Inamaliza ikisema ili atoe chakula katika nchi.
Ati chakula inatoka wapi?
Katika nchi.
Chakula mzuri yenye afya yenye madini inatoka katika nchi, haitoki katika supermarket na kwa fridge. Hapana.
Hapana.
Wewe unakula vitu zenye zimekufa na virutubisho vyake vilishaisha nguvu kitambo. Maana ikikaa kwa friji inamalizwa. Imekaa karibu miaka 3, wewe unakuja unakula. Kwa mfano vitu kama sausage. Wachana na hizo vyakula. Usizoeshe watoto vya vitu kama hizo. Tuzoee kukula vyakula ambavyo vimetoka ardhi. Saga nafaka, chukua wimbi, tengeneza ugali, pikia watoto uji. Watoto wakunywe, watakuwa na afya na ugonjwa haitaweza kuwapata. Lakini leo watu wamezoesha watoto wao soda, kwencha, afya. Hiyo sio vyakula my friend. Vyakula ambavyo vinajenga mwili, Mungu anasema vinatoka katika ardhi, sio supermarket, sio ma mall. Hizi ni chakula ambazo zina weaken mwili. Ndio naona leo magonjwa ni mengi kwa sababu wakati malls zilifunguliwa na zinaendelea kuwa mingi na supermarket, ndivyo magonjwa yanavyoendelea kuongezeka, maana vyakula ambavyo vinapatikana pale ni vyakula ambavyo vina weaken mwili wetu. Mungu anasema tuweze kula kilicho chema ili tuweze kujenga afya zetu na tuweze kuwa na afya nzuri ya kumpendeza Mungu. Kwa hivyo karibu karibu sana tunapoendelea kujifundisha na kupata baadhi ya masomo yanayohusiana na lishe bora ya afya zetu, na vile vile tunaendelea kutibu magonjwa ambayo tayari yalishaunasa dunia, magonjwa kama ulcers, tuko na madawa hapa, magonjwa kama malaria, mengineo, magonjwa mbalimbali, tuko na madawa hapa wakadha wakadha. Kwa hivyo tutapata pumzi kidogo, tupate wimbo, alafu baadaye tutaweza kuendelea. Tunapima bure, karibu tu pimwe, vipimo ni bure, vipimo vyote ni bure, lakini dawa ndio mtaweza kutoa pesa, lakini vipimo ni bure. Jichukulie dawa ya asili. Karibuni sana. Na kwa ajili ya kujua hali ya afya zetu. Kwa hivyo tunakukaribisha sana. Sauti hii inapokufikia usipite tu, bali ni sauti yenye mibaraka inayoleta faraja katika afya na katika jamii yetu kwa ujumla. Hapa tuko na mashine ambazo zinatumika kwa ajili ya kutambua ugonjwa mbalimbali. Basi tunakukaribisha sana, utaweza kujipima, alafu baadaye ugonjwa ikipatikana, kuna madawa za kiasili, madawa ambazo hazina kemikali, ni madawa ambazo zitaweza kukusaidia, maana ndizo ambazo Mungu aliumba ili ziweze kutatua miili yetu na ziweze kuwa pia ndiyo dawa nzuri. Kwa hivyo usijaribu kupita ama kupuuza, jaribu tu uweze kupita kufika mahali hapa ili uweze kujijulia afya, maana duniani ambayo tunaishi, dunia yetu ambayo tunaishi imekumbwa na mambo mengi. Dunia baada ya kuanguka dhambini, dunia ikaanza kudhoofika na ikaanza kuwayawaya. Nisaidie kitabu cha Isaya 24 aya yake ni ya 20. Kitabu cha Isaya 24 aya yake ya 20. Usifikirie ya kwamba uko salama. La asha, hatuko salama kabisa, bali tunahitaji kujua namna ipi tutakayofanya ili tuweze kuwa salama. Soma hiyo andiko 24 Isaya aya yake ya 20.
Kidogo tu mwalimu.
Naam, fika pale. Leo kuna watu wamejidanganya wakisema ya kwamba dunia iko sawa. La sivyo. Dunia ilishaanguka na iko kwenye dhambi tayari, ilishaanguka. Kile kitu ambacho wewe na mimi tunafaa kufanya ni namna tutakavyokaa salama machoni pa Mungu, lakini sio machoni pa dunia. Dunia haiwezi tena ikasimama. Kama umelipata hilo andiko utaweza kulisoma.
Mwalimu umesema Isaya
24 aya yake, anzia mstari wa 4.
Isaya 24 Mstari wake wa 4 inasema, dunia inaomboleza,
Mstari wake wa 4. Umesikia? Dunia inaomboleza, tena dunia inazimia,
inazimia, ulimwengu unadhoofisha,
ulimwengu unadhoofika,
unazimia, Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
unazimia. Hata wakuu wenyewe wa dunia wanaoongoza, viongozi pia nao wanadhoofika.
Kwa hivyo dunia ni kudhoofika, inadhoofika. Hebu soma mstari wa 20 hapo.
Isaya 24:20 naye inasema hivi mwalimu, dunia inalewa lewa kama mlevi,
Dunia yetu hii inalewalewa kama mlevi,
nayo inawayawaya kama machela,
tena inawayawaya kama machela.
na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Dunia hii Biblia inasema itaanguka wala haitainuka tena. Kwa hivyo dunia inapoelekea kuanguka, usikubali kuanguka na dunia, bali jaribu kusimama na misingi ya Mungu ya kweli ili uweze kupata faraja na uweze kuburudika katika ufalme wa milele. Sasa dunia baada ya dhambi kuingia, tunaona inaomboleza na inawayawaya. Kwa hivyo usijidanganye ya kwamba duniani ama wewe ukiwa duniani uko sawa, la asha. Dunia baada ya kuanguka, magonjwa yalianza kuwashika wanadamu, miaka ikaanza kupungua, watu wakaanza kulia na kuomboleza wanapopoteza wapendo wao. Maana dhambi ilipoingia, Mungu alisema hivi, nisaidie kitabu cha Mwanzo 6 mstari wake ni wa pili. 6 Mwanzo, Genesis 6 verse 2.
Aha, Mwanzo 6 fungu lake la pili nasema hivi mwalimu.
Kuna kitu Mungu alisema hapo.
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri.
Soma verse 3.
Aha, Bwana akasema,
Sikiliza vile Bwana alisema baada ya kuona mwanadamu amefanya uovu, siku zote anawaza uovu tu ndani ya moyo wake. Mungu akasema hivi,
Bwana akasema hivi, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele
Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
milele.
Teremka.
Aha, kwa kuwa yeye naye ni mnyama,
Kwa kuwa yeye ni mnyama.
basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Umeona? Miaka ikapunguzwa. Maana baba yetu Adam aliishi miaka zaidi ya 500. Yaani kuanzia kwa kizazi cha Adam mpaka kizazi cha Nuhu, watu walikuwa naishi miaka mingi. Maana uovu haukuwa umeenea sana, hakukuwa na magonjwa sana, hakukuwa na kansa wala magonjwa yanayowaangamiza wanadamu leo. Lakini kenye kimesababisha magonjwa haya yaingie na yaweze kuongezeka duniani ni kwa sababu ya wanadamu kuwa na vichwa ngumu. Mungu akasema roho yangu haitashindana tena na mwanadamu, bali miaka yake itakuwa 120. Akapunguza miaka. Endelea. Kwa hivyo kumbe madhambi yanaweza yakasababisha miaka yetu ikapungua, na vile vile kutotii sheria za Mungu inatutenganisha na Mungu, na kufata maagizo. Ndani ya hayo maagizo tunapata kuna maagizo ya afya ambayo ndio tunazingatia hapa. Kwa hivyo tunahitaji kurejea katika misingi na maagizo ya Mungu ili tuone Mungu atatubariki haje na atatulinda haje. Endelea na hiyo andiko.
Mwalimu, ilikuwa Mwanzo
Mwanzo 6 mstari wake ni wa 3. Soma mstari wa 4 sasa.
Mstari wa 4 inasema hivi, nao Wanefili walikuweko duniani siku zile.
Nao Wanefili walikuweko duniani siku zile.
Aha, tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana.
Naam.
Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
Kwa hivyo ukisikia walikuwa hodari, si ya kwamba ati walikuwa hodari katika kutenda mema, bali wana hao wa Kinefili walikuwa ni hodari katika kutenda maovu, na walipoongezeka juu ya dunia, dunia iliweza kushuhudia umwagikaji wa damu. Mungu akaweza kugairi ni kwa nini nilimuumba mwanadamu. Mungu akaanza kugairi ni kwa nini nilimuweka mwanadamu juu ya uso wa dunia. Baada ya hapo, kwa sababu ni Mungu mwenye upendo na mpango wake aliweka mwanadamu ili aweze kufaidika na kuenjoy maisha ya dunia, basi aliweza kutengeneza safina na akaweza kuokoa wale ambao waliweza kufata sheria zake na wale ambao walishika njia ya Mungu sawasawa. Na hapo hapo tunaona dunia iliweza kuangamizwa kwa sababu ya uovu ambao ulitendwa na hawa wana wa Kinefili. Sasa huo uovu ndio bado unaendelea hadi wa leo. Kwa hivyo tunahitajika kujua ni nini ambacho Mungu anataka. Tunaweza patikana katika wana wa Kinefili ama tutapatikana katika wana wa Mungu. Maana wana wa Mungu wanafuata sheria na kanuni. Lakini leo inadhihirika waziwazi ya kwamba sisi tena tumetoa katika misingi ya Mungu, ndio naona tunakufa kabla ya miaka yetu. Maana Mungu aliahidi akasema tutakufa tukiwa wenye miaka 120. Lakini leo tunazika watoto wachanga wenye miezi 2, tunazika wenye hawajafikisha hata miaka 20. Ina maana ya kwamba tumeridhia tabia za wale Wanefili, maana hao walipoanza kuasi na kufanya machukizo juu ya nchi, waliweza kusababisha hasira ya Mungu kuwaka na wakaweza kuangamizwa. Kwa hivyo sio vizuri kuwa saidi ya hao, bali tuwe katika saidi ya wana wa Mungu wanaotii sheria zote ikiwemo afya na sheria za afya ambazo Mungu ameweza kutupatia ili tuweze kujinyakulia na kuweza kujipatia afya nzuri. Zaidi ya kitabu cha Zaburi 90 aya yake ni ya 10. Baada ya uovu kuendelea, Mungu aliweza kuhifadhi kizazi cha Nuhu, na kutoka hapo alipowaokoa, baadaye aliendelea kuwapa neema na baadaye wakaendelea kusahau. Mungu akapunguza miaka tena kutoka kwa 120 ikafika ngapi? Soma hiyo andiko.
Mwalimu umesema Zaburi?
Zaburi 90, 90 verse 10. Psalms 90 verse 10. Mungu anasema hivi. Anasema aje? Soma hiyo.
Inasema hivi mwalimu. Zaburi 90 fungu lake la 10.
Soma.
Inasema hivi, siku za miaka yenu, siku za miaka yetu ni miaka 70,
Daudi naye anasema siku ya miaka yetu ni miaka 70.
ni miaka 70.
Kwa ni nini kimesababisha ikatoka 120 ikakuja mpaka 70? Ni uovu ambao ulikuwa ukiendelea juu ya dunia. Alafu endelea.
Na ikiwa tuna nguvu miaka 80,
Daudi anasema na ikiwa na nguvu tutakuwa na miaka 80.
80.
Lakini sasa hivi andiko hilo linakaa kama mfano miongoni mwa watu wengi. Yaani leo hakuna wanadamu wanaoishi miaka 120. Ni bahati sana kupata mtu mwenye hiyo miaka. Na kama atafikisha hiyo miaka atakuwa mgonjwa na atakuwa na maradhi ambayo yamemsumbua. Kwa mfano leo tuko na ugonjwa ambao unajulikana kama lifestyle diseases. Yaani ugonjwa huo unashika sana wazee. Mtu akifikisha miaka 40, 50 unasikia ati ako na ugonjwa wa wazee. Yaani hawezi akaenjoy uzee. Na akianza kuwa na ugonjwa wa hali kama hiyo hataweza kufikisha miaka 120. Hata hiyo 80 ambayo Daudi anasema ni ngumu kufikisha, maana magonjwa ambayo yanajulikana kama magonjwa ya uzeeni yamewashika, hawana nguvu tena. Na hiyo inasababishwa na ulaji mbaya ambayo uliweza kula katika miaka yako ya early 20s. Ukiwa katika miaka 20 kuendelea, ulikuwa ukikula nini? Ndio naona sasa wakati umekuwa umri umeenda, matokeo yake yanatokea hiyo. Ndio sasa mnaita magonjwa ya uzee. Lakini kwa Biblia hakuna kitu inajulikana kama ugonjwa wa uzee, hapana. Hakuna kabisa. Lakini nje ya Biblia leo duniani, kwa sababu watu wamekosa kufuata sheria za afya, ndio tunapata ugonjwa wa wazee ama ugonjwa wa kizee. Leo magonjwa ni mbalimbali. Magonjwa hayo ya wazee, mojawapo ni magonjwa ya miguu, yani mifupa inaisha nguvu. Mtu anakosa nguvu ya kutembea, mtu anakosa appetite, mtu anakosa kujielewa, nerves zinakosa kufunction. Sasa ni vizuri tuweze kuzingatia nini tunakula katika miaka ya early 20s ili tuweze kuvuna baadaye mema katika maisha yetu ya uzeeni. Maana Biblia inasema kile upandacho Ndicho utakachokivuna. Sasa jiulize wewe leo unapanda nini? Maana iko siku utavuna. Unakula nini? Maana hicho unachokikula ndicho utakachokivuna. Ni vizuri kuzingatia ni nini unachokikula, nini unachopanda ndani ya mwili wako, ili uweze kumpendeza Mungu. Leo kuna watu wanakula vitu ambazo ni hatari katika maisha yao. Kwa mfano, watu leo ambao wamepata ugonjwa wa ulcers, ugonjwa wa kansa, si ya kwamba alidungwa huo ugonjwa akashikwa nao, hapana, bali alizaliwa akiwa mzuri, amezaliwa akiwa mzuri, lakini baadaye akienda hospitali anaambiwa kuna ugonjwa wa ulcers, ako na ugonjwa wa kansa, lakini hakukula hiyo ugonjwa. Ni nini? Ni ulaji mbaya. Tunafaa kuzingatia sana ulaji. Kama kuna kitu ambacho dunia yetu ya leo imekosa kukifata na kuhifadhi ni ulaji. Watu wanakula kama wanavyotaka, watu wanakunywa kama vile wanavyotaka. Ni vizuri kuzingatia unakula nini na unakunywa nini, maana kile unachokipanda sasa hivi ndani ya mwili wako, iko siku utapata mazao yake, iko siku utavuna. Sasa ni vizuri uvune mavuno mema kuliko kuvuna magonjwa, kuliko kuvuna magonjwa. Kwa mfano, leo kuna watu wanakunywa kitu inajulikana kama soda, Fanta, wanakunywa bia, wanakunywa, lakini hawajui madhara yake ni nini. Lakini hizo vitu unaweza ukakunywa sasa hivi ukaona ni vizuri, lakini baadaye vitaweza kukuletea shida. Maana tangu uzaliwe hujaiona makampuni ya Coca-Cola ama magari za kubeba matunda zikipeleka huko ndani. Kwa hivyo hiyo sio matunda, bali ni kemikali mnakunywa na baadaye zitaweza kuwadofisha miaka zijazo. Kwa hivyo ni vizuri kuzingatia, ukiwa na kiu ya kunywa kitu ambacho kinatambulikana kama soda, ni afadhali ununue maembe yako kamue kama juice. Nunua maembe ama machungwa uweze kukunywa, nao utaweza kujipandia kinywaji ama sharubati nzuri katika mwili wako, na mwili wako utakuwa na nguvu na utaweza kudhoofika hata miaka ya uzeeni. Lakini vitu ambazo zinadhoofisha mwili sasa hivi ni vitu kama soda. Vitu ambazo zinadhoofisha mwili sasa ni vitu kama kemikali. Kwa hivyo ni vizuri sana kuangalia hiyo. Leo mtu anapofikisha miaka fulani, unasikia watu wanasema ameshikwa na ugonjwa wa uzee, ugonjwa wa uzee. Lakini ugonjwa huo haukukuja tu hivyo hivyo, hapana. Hiyo ni matokeo ya vyakula ambavyo ulikuwa ukikula katika miaka ya ujanani. Ulikuwa ukikunywa pombe, ulikuwa ukila vitu kama upendavyo, maana ulisema kila kitu ni kizuri. Lakini Biblia inatuambia hivi, hebu nisaidie kitabu cha Isaya 55 aya yake ni ya pili. Kuna kitu Mungu anaambia watu, na wanadamu kama wangefuata jambo hilo, basi wangeweza kujipatia mema na hakungekuwa na vitu ambazo zinawalaza katika mahospitali.
Isaya
Isaya 55 aya yake ya pili. Mungu anasema tufanye nini?
55 aya yake ya pili inasema hivi mwalimu, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula?
Mungu anasema kwa nini kutoa fedha kwa kitu ambacho sio chakula? Kwa hivyo ni vizuri kuangalia pesa yako wakati unaitoa ndani ya mfuko. Angalia hii pesa inanunua chakula ama inanunua hewa. Maana leo kuna watu wanatoa pesa wananunua miraa, lakini akikula hiyo miraa bado ataenda kutafuta ugali hata shiba. Kwa hivyo miraa si chakula. Mungu hataki tutoe pesa yetu kwa kitu ambacho si chakula. Hizo pesa utakuja kuulizwa siku ya mwisho, zilifanya kazi gani? Mungu anasema kwa nini kutoa pesa yako kwa kitu ambacho hakishibishi?
Akishibishi.
Ina maana pesa yetu inafaa ifanye kazi ya maana. Kama ni chakula, inunue chakula ambacho kitatushibisha, ili naye Mungu akiwa mbinguni anaridhika na mibaraka ambayo amekupatia. Lakini leo Mungu akiwa mbinguni Anadhoofika na anajutia kwa nini alikubariki na pesa, kwa nini alikubariki na gari ambayo unaitumia kwa ufisadi, kwa nini anajutia kwa kubariki na pesa ambayo anaitumia kukunywa makokei, kukunywa bia, kukunywa vitu ambazo hazimpi Mungu utukufu. Endelea na hiyo andiko.
Andiko linaendelea likisema hivi mwalimu, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha.
Mungu anasema kwa nini tutoe mapato yetu kwa kitu ambacho hakishibishi? Mungu anazidi akilalamika akituambia kwa nini tunatoa pesa yetu kwa kitu ambacho hakishibishi na mapato yetu kwa kitu ambacho sio chakula. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia kuanzia leo, angalia mapato yako yanafanya nini. Mapato yako yanafanya kulingana na mapenzi ya Mungu, maana hakuna mwanadamu aliyepata hata shilingi 50 kwa ujanja wake, hapana. Ati umepata mbao kwa ujanja wako, hapana. Ni Mungu aliruhusu 10,000 zifike mikononi mwako. Ni Mungu aliruhusu 5,000 zifike mikononi mwako. Kwa hivyo Mungu aliruhusu na anajua zinafaa zikusaidie, lakini badala wewe jisaidie kwa njia ambayo Mungu ametaka, wewe unajisaidia kwa njia ambayo shetani ameweka. Umeona? Mungu anataka tukule vitu ambazo ni za kushibisha, tutumie mapato yetu kwa vitu ambazo zina maana. Tuachane na kununua sijui atikubeli, hizo vitu zinadhoofisha mwili. Tuache kununua vitu ambazo zinajulikana kama cocaine, hizo vitu zinadhoofisha mwili. Tuache kununua vitu ambazo zinajulikana kama bangi, hizo vitu zinadhoofisha mwili. Pombe, tukule kilicho chema. Endelea na hiyo andiko vile Mungu anasema. Mungu anaendelea kusema aje? Soma
Naona Mungu anaendelea akisema hivi mwalimu, nisikilizeni kwa bidii,
Mungu anasema tumsikilizeni yeye kwa bidii,
mle kilicho chema.
tule kilicho, tunafaa kula kilicho chema.
Chema. Chema.
Kwa mfano msomaji, pombe ni njema.
Arahasha.
Ukipata mtu anakunywa pombe ako na furaha, si ndio?
Hapana.
Kwake ako na furaha.
Si utapata amekunja uso, akikwanza akiimeza, anakunja uso kwanza. Kwa hivyo hiyo sio chakula cha furaha. Mungu anasema tukule chakula kilicho chema ambacho ukikula unatabasamu, unasikia raha, unaona yenyewe wamekula kitu, lakini sio kukula kitu ambacho si chakula, kitu ambacho hakikupi furaha. Utakuwa unaenda kinyume na Mungu, na Mungu baadaye ataweza kukuhukumu siku ya mwisho. Kwa hivyo tunazidi kuwakaribisha ili muendelee kujipima, maana tayari tulishanaswa, tuweze kuatigalaa, kuweza kujitibu na kujirejesha katika misingi ya Mungu iliyo sahihi. Tutengeneze miili yetu. Tuko na dawa hapa wakadha wakadha, tuko na syrup hapa za wakadha wakadha, madawa, kuna capsules ambazo ni za kiasili. Madawa zetu ni za kiasili na ni madawa nzuri sana ambazo hazina side effect, ambazo hazina side effect. Ni dawa ambazo utameza na utaendelea kuwa na afya yako nzuri. Kwa mfano, tuko na dawa kama activated charcoal. Activated charcoal ni dawa ambayo inasaidia sana katika mwili wetu. Kwa mfano, wewe ukiwa na minyoo, ukitumia hiyo dawa ni nzuri sana. Na alafu pia tuko na dawa ambayo inajulikana kama Sena. Sena ni nzuri sana kwa kusafisha tumbo, kwa kusafisha tumbo na kupiga mafuta ambayo yameshika mara. Maana leo wanadamu wamekula nyama ambazo ziko na mafuta na nyama ya mafuta ama mafuta ya nyama ikiingia ndani ya mwili, mwili inakosa, yani inafunga hiyo mafuta, inafunga mishipa. Unaona mtu ako na tumbo kubwa, wewe unafikiria ni afya. Hiyo sio afya, hapana. Hiyo tumbo kubwa ni mafuta ya nyama, mafuta ambayo yako na cholesterol. Cholesterol imejaa ndani ya tumbo. Ndio naona huyo mtu akianguka ni haraka sana kukufa, na akipatwa magonjwa ni haraka sana kuangamia. Sasa hayo magonjwa, karibuni sana mketi hapo dakika 2 mnashughulikiwa. Kwa hivyo sasa hayo magonjwa lazima yasafishwe. Sasa ukiwa na mafuta ambayo umekuwa ukikula labda kutokea utotoni, haukuwa unajua, hayo mafuta yataweza kutolewa na dawa ambayo inajulikana kama Sena. Sena ndio itaweza kutoa. Na vile vile tuko na turmeric, nayo ni dawa nzuri ya kuchoma mafuta ambayo yako ndani ya mwili.
Maana mafuta ya leo, mafuta yote ambayo tunaitumia kwa vyakula vyetu ya leo ni mafuta ya kuganda. Kama ilivyoganda hapo ulipoiacha na ikaganda, hivyo ikiingia kwa mwili inaganda, na ikiganda inafunga mishipa, mishipa haipitizi hewa vizuri. Unasikia mtu amehang, yani hafanyi chochote, amezubaa, apumui vizuri, yani mafuta yameziba mishipa ya hewa, yameziba mishipa ya damu. Sasa na hiyo ndio shida ambayo iko leo duniani. Unasikia wanaambiwa unaenda kufanyiwa operation ya moyo, operation ya moyo, maana alikula mafuta na katika moyo kuna mishipa ambazo zinatoa damu na zinaingiza hewa. Sasa hizo mishipa zimeathiriwa na mafuta, yameifunga. Sasa mafuta ikiwa imefunga, mwanadamu hataweza kuweza kupumua vizuri, wala damu haitaingia kwa ubongo vizuri. Sasa naambiwa naenda kufanyia operation, na hiyo operation itacost pesa mingi zaidi ya mamilioni, maelfu. Sasa kabla ufikie hiyo hatua ya kutoa hiyo maelfu, ni vizuri utumie dawa za kiasili ambazo zitaweza kufungua mwili wako, kufungua mishipa, kufungua mirija ambayo imefungamana. Alafu na vile vile ni vizuri kutumia mafuta ambayo si ya kuganda, maana katika viwanda vyetu vya leo mafuta ya kuganda ndio imejaa, tena ndio bei rahisi, lakini ni hatari katika miili yetu, ni hatari katika miili yetu. Kwa hivyo tuko na hiyo dawa ya Sena, turmeric na activated charcoal na dawa zinginezo ambazo baada na hauwezi ukapatiwa tu hizo dawa hivi hivi, hapana. Unapimwa kwanza, wanahakikisha ni ugonjwa upi ambao uko nao, ndio baadaye uweze kupewa dawa ambayo itaweza kutibu hiyo ugonjwa ambayo uko nayo. Kwa hivyo tunazidi kuwakaribisha sana na tunazidi kuwahimiza ya kwamba tuenende kutenda mambo yanayompendeza Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu. Maana Mungu alisema hivi, hebu nisaidie Walawi 3 mstari wake ni wa 17. Mungu alikataza kabisa wanadamu wasikule mafuta ya kuganda na mafuta yanayopatikana kwa nyama, yaani mafuta ya wanyama. Lakini leo mama zetu na dada zetu na baba zetu wakienda kwa bucha, atasema nikatie hiyo nyama yenye mafuta, bila kujua ya kwamba yeye anajiletea ugonjwa, bila ya kujua ya kwamba yeye anapika ugonjwa ambao baadaye utaweza kumsumbua. Kwa hivyo tumekuwa tukikula mafuta kwa kutokujua kwa muda mrefu. Ni wakati wa kuanza kusafisha hayo mafuta yaondoke katika ndani ya mwili wetu. Karibuni sana na Mungu awabariki. Soma andiko 3 mstari wake wa 17.
Ni Walawi
Mungu anasema hivi.
3:17 inasema hivi mwalimu, neno hili litakuwa amri ya daima
Mungu anasema neno hili litakuwa amri daima kwenu.
katika vizazi vyenu vyote,
Mungu anasema tena itakuwa ni amri katika vizazi vyenu vyote,
ndani ya nyumba zenu zote,
ndani ya nyumba zenu zote.
ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa.
Mungu akakataza akasema tusikule mafuta wala damu, maana mafuta ambayo ya kuganda ya wanyama ni hatari katika afya yetu. Vile vile damu iko na uhai wa kiumbe. Kwa hivyo wakati unakula damu ni kama kukula uhai wa kiumbe. Mungu akakataza akasema tusikule damu, lakini leo wanadamu wanakula damu, wanakula damu. Kwa mfano, kuna watu wanajulikana kama Wamasai, wanadunga ng'ombe alafu wanakunywa hiyo damu ikiwa fresh. Wengineo wetu wanagandisha hiyo damu kisha wanazitengeneza sausage, wanazitengeneza vitu kama nyama ambazo zimesagwa, yani wana mix damu na vitu kama hizo. Sasa mnakula damu leo, ndio naona laana iko juu ya dunia kwa sababu ya kufanya vitu kama hizo. Magonjwa yako juu ya dunia leo kwa sababu ya kukeuka sheria za afya. Maana Mungu anasema hivi, nisaidie kitabu ni cha Isaya 1 mstari wake ni wa 19. Mungu alisema wakati tutakapofuata sheria zote na kutii neno la Mungu, Mungu ataweza kutubariki na Mungu ataweza kutuongoza. Lakini leo mibaraka ya Mungu haiko juu ya dunia. Leo mibaraka iko juu ya wanadamu. Wanadamu ni wagonjwa, wanadamu wamedhoofika.
Kwa hivyo karibu tu uweze kupimwa, karibia tu uweze kujijulia hali, na kupimwa ni free. Kupimwa ni free. Tuko na mitambo hapa inaweza ikakuskani mwili wako, ukajua mwili wako uko na ugonjwa gani, ukaelewa mwili wako uko na matatizo gani, kisha baadaye utaweza kupewa dawa kulingana na ugonjwa ulio nao. Soma hiyo andiko.
Isaya 1 fungu lake 19 inasema hivi mwalimu, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi mwalimu.
Hey, Mungu anasema tukikubali na kutii sheria na maagizo ya Mungu tutakula mema ya nchi. Lakini leo duniani tunapoangalia hawakuli mema ya nchi. Leo duniani watu wako kwenye taabu, mtu analia ako na ulcers. Ukienda Kenyatta hautatamani kusimama hata dakika mbili, utasikia harufu mbaya ya wagonjwa. Ukienda Kenyatta utapata watu ni wagonjwa kupindukia, wengine wamekufa, wengine wako na vidonda vya ajabu vya kutisha. Kwa hivyo wanadamu hawakuli mema ya nchi kwa sababu hawakutii sheria na maagizo ya afya ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema kama tukikubali na kutii tutaweza kukula mema ya nchi. Karibu nawe uweze kujijulia hali yako ya afya leo. Vile vile tutakufundisha na namna ya kukula, namna ya vitu ambavyo inafaa uweze kutumia. Kwa mfano, tumesoma andiko imesema hatufai kutumia mafuta ya wanyama. Kwa hivyo mafuta ya kugandamana, ambayo mafuta hayo yatasababisha maradhi katika miili yetu. Na acha nikwambie, mtu yeyote ambaye mafuta hayo ya wanyama ama mafuta ya kuganda imeingia katika mirija, maisha yake si rahisi ipone. Akipelekwanga OC, kama ni kufanyiwa operation ya moyo, operation yoyote, maisha yake huwa iko hatarini. Kupona ni bahati mbaya, na wengi wanakufa, wengi wamekufa sana. Tumeshuhudia wengi wakiwa wamekufa. Sasa ni vizuri kabla ufikie hali kama hiyo, ni vizuri ujue hali ya afya yako, ni vizuri uzingatie. Sasa Mungu akasema tusikule mafuta, maana alijua kuna maradhi. Kwa hivyo si ya kwamba mafuta yote ni mbaya. Tuko na mafuta ambayo inajulikana kama mafuta ya alizeti ama mafuta ya oil, olive oil. Mafuta hayo ni mazuri sana. Mafuta yoyote ambaye ukiiweka kwenye mtungi ama ukiinunua kwenye supermarket kisha ukaiweka ndani ya nyumba lako na ikaishi wiki moja bila kushikamana ama bila kuganda, hiyo ni mafuta iko sawa. Lakini mafuta ambayo utapata imegandamana, hiyo ni mafuta hatari. Na mafuta ya alizeti ni mafuta nzuri sana ambayo ningekushauri uweze kuitumia. Na vile vile ningekushauri uweze kutumia mafuta ya olive oil, ni mafuta mazuri sana. Maana haya mengine ni bei rahisi, lakini ni hatari katika afya zetu. Tunapoteza wapendwa wetu, tunapoteza ndugu zetu, baba zetu kwa sababu ya mafuta hayo ambayo tunayatumia na vitu vingi tu ambazo tunazitumia leo. Mungu akasema tuangalie ni nini tunafaa tukule, ni nini tunafaa tunywe. Kwa hivyo ni vizuri meza yako, angalia sahani yako imebeba nini. Imebeba chakula ambacho kitakupa afya ama imebeba chakula ambacho kitakuua kesho. Tunafaa tuweze kuangalia, tunafaa tuweze kuzingatia ili maisha yetu iweze kuwa katika hali salama. Lakini wengi leo wanakula vile wanataka, wengi leo hawazingatii, ndio naona baadaye wanahangaika, wanalala chini wakiwa wanamlilia Mungu. Lakini Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi, tuzingatie ni nini tunafaa tukule, ni nini tunafaa tunywe, ili tuweze kuweza kutengeneza afya zetu nzuri. Kitu kingine Mungu alisema hivi katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wake ni wa 29. Mungu alisema hivi, na wote ambao wataweza kufuata agizo hilo wataweza kujipatia mema na wataweza kuishi maisha marefu na miili yao itaweza kufunction vizuri. Soma hiyo andiko 1 mstari wake wa 29, kitabu ni cha Mwanzo.
Mwanzo 1:29 inasema hivi mwalimu, basi aha, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
Basi Mungu akasema, tazama. Mungu akasema nimewapatia kila mti unaotoa mbegu.
ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Teremka. Ehe. Endelea.
Hapo ndio mwisho mwalimu.
Kwa hivyo Mungu akasema matunda na mamboga ndio chakula yetu. Sasa watu ambao watazingatia hilo sandani ya sahani yao, katika juu ya meza zao, wakiwa wanakula matunda na mamboga, watu hao hautawahi wapata hospitali. Kwa mfano, Wahindi hawapatikani hospitali, maana ni walaji sana wa mamboga na matunda. Mulaji wa mamboga na matunda anaishi miaka mingi, tena mwili wake utakuwa na nguvu, mwili wake utakuwa na nguvu, maana hiyo ilikuwa ni amri ya Mungu. Nisaidie kitabu cha Zaburi 114 aya yake, nisaidie Zaburi 104 aya yake ni ya 14. Mungu aliahidi akasema hivi, lakini leo wanadamu hawafati sheria za Mungu, hawafati kama Mungu alivyosema. Ndio naona leo tuko na watu wa magonjwa ya kansa, ulcers na mambo mengineo, magonjwa mengineo ambayo yanaendelea kuhangaisha baba zetu na ndugu zetu na mama zetu. Soma hiyo andiko, ona vile Mungu alisema,
Zaburi 104
aya yake ya 14.
aya 14 inasema hivi mwalimu, huyameesha majani kwa makundi
Mungu huyameesha majani kwa makundi, yaani makundi ya majani kama terere, makundi ya majani kama sagaa, makundi ya majani kama sukuma na mamboga mengineo. Mungu ndiye anayameesha, na Mungu anasema nimeyameesha hayo majani. Ehe.
na mamboga kwa matumizi ya mwanadamu.
Na mamboga kwa matumizi ya mwanadamu. Kwa hivyo Mungu anajua matumizi ya mboga kwa mwanadamu ni matumizi mazuri, ni matumizi mazuri, ni chakula nzuri ambayo haitamletea madhara, na anajua hiyo akikula itakuwa ni mboga na tena itakuwa ni dawa. Wote ambao wanakula mamboga hautawahi waona hospitali. Wakule mamboga vizuri, hutawahi waona. Endelea na hiyo andiko. Kwa hivyo Mungu amemeesha majani kwa matumizi ya wanadamu na mamboga. Ni vizuri kuweza kutumia mamboga kwa wingi katika mwili wetu. Ukitumia mamboga, spinach, saga, terere, kunde, managu, utakuwa mtu mwenye kujipatia afya nzuri na vyakula nzuri, maana hizo mamboga tunazitumia kama mboga na same same inatumika kama dawa katika mwili yetu. Lakini ni wanadamu wangapi leo wanafanya hivyo? Leo wanadamu, ukipika nyama upike mamboga, alafu ualike kwa karamu, ukiwa na sherehe yako, alafu upike mamboga na upike nafaka, alafu upike nyama, uweke hapo keki. Utaona leo wanadamu ukiwaambia endeni mjichukulie vyakula, wataenda kuchukua keki waachane na mamboga, wataenda kuchukua nyama waachane na mamboga. Sasa hivyo wote ambao wamechukua makeki na nyama wako katika hatari, maana wamekula vyakula ambavyo haviwapatii virutubisho ndani ya mwili wao. Hawajakula vyakula ambavyo vitaweza kuimarisha cells zao, maana ndani ya mwili wetu kuna wanajeshi ambao wanafanya tuwe na afya, na ili hao wanajeshi wafanye kazi vizuri, wanahitaji kuwa na vitu ambavyo vinawapatia nguvu, na silaha hizo ambazo zinawapatia nguvu hawa wanajeshi ni mboga na vyakula ambavyo ni vya nafaka. Ndio tunaona manabii walielewa hiyo. Ndio naona nabii Danieli alipopelekwa kwa mfalme Nebukadneza hakukubali kukula vyakula ambavyo havitampatia faida. Alipoangalia chakula cha mfalme akaona ni chakula cha kinajisi. Aliambia mfalme, tafadhali nipeni mtama na maji ninywe. Wote ambao watatumia mtama ama ugali wa wimbi, siku zote maisha yao yatakuwa mazuri na watakuwa na sura nzuri, maana mtama iko na virutubisho ambavyo vinalainisha ngozi.
Mtama iko na virutubisho ambazo vitapatia wanajeshi wa mwili nguvu. Hivyo ndio chakula ambazo tunafaa tuweze kutumia. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Na wewe unayenisikiliza, tafadhali jaribu kuzingatia na kufuata maagizo haya. Zoea kukula vitu ambazo viko na maana. Zoea kukula vitu ambazo zinatupatia virutubisho. Wengi leo wamedhoofika, wengi leo hawana nguvu kabisa, kwa sababu hawakuli vyakula ambavyo vinawapatia nguvu. Tunywe maji kwa wingi. Mwanadamu anafaa kunywa zaidi ya lita 2 kuendelea kwa siku. Unafaa kunywa 2 liters kuendelea kwa siku, maana maji yakiwa mingi kwa mwili yataweza kufanya ngozi yako ikuwe laini na yatakupatia nguvu. Vile vile maji ni nzuri sana ya kuhakikisha ya kwamba ini lako iko safi kabisa, iko safi. Lakini wengi wetu leo wanakunywa glasi moja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hiyo haitaweza kung'arisha mwili wako. Mwili wako utaendelea kupata kudhoofika, maana ini linafaa liwe safi na linafaa lisafishwe na maji na matunda. Kwa mfano, utakapokuwa unakula watermelon, zoea kukula watermelon na ukule kabisa, uhakikishe ya kwamba wengi wetu wanakula sehemu ya red peke yake, lakini jaribu ukule pia hiyo sehemu ya chini kabisa ya white. Hiyo maji yake yataweza kusafisha ini, ini lako litaweza kuwa safi. Maana mwili ikidhoofika ni ini imeshindwa kufanya kazi, ini imelemewa, ndio inasababisha mwili inakuwa dhaifu. Ni vizuri kuzingatia sheria ya afya, ni vizuri kuzingatia chakula ambacho tunafaa tuweze kuweka ndani ya mwili wetu. Kwa hivyo tunapopumzika na tunapowakaribisha, tutaweza kupata wimbo, alafu baadaye tutaweza kuendelea. Tunaendelea kidogo kwa kujifundisha mambo ya afya na neno la Mwenyezi Mungu.